Mganga, nimekuja hapa kwa kitu kimoja tu. Kuna watu wawili walikuja kwako na ukawatuma dawa. Sasa nakwambia dawa yao usifanyie kazi.
Wale ni wateja tu, wamekuja ili niwasaidie, ndio maana nawasaidia.
Sasa wewe jifanye kichwa ngumu, kitakachokukuta sitoelezea. Mimi ndio nishakwambia hivyo, itakubidi ufuate ninachokwambia.
Umenielewa?
Kitakachokukuta utajua mwenyewe.
Odi mganga. Mganga odi.
Karibuni. Karibuni.
Sasa hizi mganga.
Salama, karibuni.
Asante. Mganga, tumekuja.
Ndio.
Maana ile kazi yako tuliamua tuifanye jana ile ile ya kutafuta ile jana. Tumetafuta jana ile ile hapa unapotuona mganga. Hatujaoga, hatujatia chochote mdomoni, tumeamua tuilete hii dawa.
Ndio.
Maana si kwa mauzauza hayo. Na hata ile jana tumekutana na mauzauza mganga. Joka, joka la ajabu mganga. Tunaomba tu utusaidie.
Na hapa unapotuona tangu jana hatujaoga, hatujabadilisha nguo. Yaani nyumbani majanga ndo yanazidi. Kwa tunaomba tusaidie.
Na hata huko.
Msijali, nitawasaidia. Na hayo mauzauza ndio mwanzo wa tiba yenu. Mmenielewa?
Sawa mganga.
Sasa basi, itabidi mrudi nyumbani. Mkifika nyumbani, mtagawana haya majani, kila mmoja wenu ataweka chini ya uvungu wa kitanda. Mmenielewa?
Sawa mganga.
Sawa.
Baada ya hapo nitatuma mizimu yangu itakuja kufanya kazi huko huko nyumbani.
Sawa mganga, lakini ulisema tukuletee.
Hiyo ninayokueleza ndio njia mojawapo ya kufanya kazi zangu. Mmenielewa?
Mganga, tunaomba utusaidie leo hii lakini.
Tusaidie mganga, maana nyumbani hakukaliki.
Lakini mnashindwa kunielewa. Tiba ya tatizo lenu nimewaambia, nendeni na hii dawa wekeni, ndiyo mwanzo wa tiba yenu. Mnanielewa?
Mganga, si tulijua leo hii utatufanyia jamani.
Mambo mazuri mamangu hayataki haraka.
Sawa mganga, hataki haraka lakini yaani ungekuwa ni wewe mauzauza tunayokutana nao huko mganga, ungetuonea huruma kwa kweli. Yaani hatujatia kitu mdomoni leo.
Yaani kama lile joka.
Hata kuoga hatujaoga hapa tulipo.
Mnataka niwatibu hapa hapa kwa sababu nimewaambia mwende nyumbani hamtaki. Ngoja sasa niliite hilo joka ili mtibiwe hapa. Kwa macho yenu nikiliita hapa hilo joka, nyinyi hamtakaa, mtakimbia. Ndio maana nasema nendeni nayo nyumbani. Mkifika nyumbani wekeni uvunguni. Mkisha kwa uvunguni, mimi nitatuma mizimu yangu itakuja usiku kuwashughulikia. Lakini light nikitaka niwatibie hapa hapa, mmoja wenu anaweza hata akafa hapa hapa, au niliite.
Basi ngoja tuondoke. Ngoja tuende mganga.
Asia mwanangu, naona umetulia mwenyewe.
Ndiyo mama.
Jamani, ila Asia mpole wewe. Toka umefika maisha hapa nyumbani unayonaje labda?
Ya kawaida tu mama.
Hamna tofauti yoyote labda uliyoiona toka umefika?
Hamna mama.
Kama kuna tatizo lolote ambalo unaona au maisha ya hapa nyumbani huyaelewelewi, hata kama utaogopa kuniambia mimi, kuna mdogo wangu Asha. Mwambie, usiogope.
Sawa mama.
Umefurahia lakini maisha yetu eh?
Ndiyo mama.
Usiogope Asia, kama unaona kitu chochote labda kinakukwaza au kuna shida yoyote, kuna tofauti yoyote, usiogope kuniambia. Na kingine, naona mwanangu toka umefika nguo ni hii moja tu, hujabadilisha. Sasa nimejitafuta tafuta hela siku mbili tatu hizi nimepata. Sasa nachotaka twende nikakutafutia nguo angalau mbili tatu za kubadilisha.
Hamna mama, hii tu inatosha, haijachanika mbona? Ipo mzuri mbona, haina kasoro yoyote.
Wewe unaona sawa kweli Asia kuvaa nguo hiyo kila siku? Hata kama haijachanika, lazima uwe na nguo ya kubadilisha.
Hamna mama, hii tu inatosha.
Hawezi kuvaa nguo hiyo moja kila siku.
Mama, hii inatosha.
Kwani upende nguo moja tu na uivae kila siku hiyo wakati una nguo nyingi? Sasa mimi hapa nyumbani kwangu, mimi sitaki uvae hiyo kila siku. Ndio maana nimekuambia twende nikakununulie nguo ya kubadilisha.
Mama, hii inatosha.
Kwa hiyo unapenda kila siku unashinda hivi na baibui kila siku hivi hivi?
Ndio hivi hivi tu napenda, hivi hivi inatosha.
Mwisho utaanza kutunukia humu ndani sasa.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante, mambo.
Safi za siku.
Safi.
Mzima.
Mzima tu za hapa nyumbani.
Salama upo?
Nipo shoga yangu.
Mbona huonekaniki siku hizi?
Shoga yangu. Ya kwanza nikae. Nipo shoga yangu.
Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante. Familia haijambo lakini.
Nashukuru Mungu haijambo, sijui wewe familia yako.
Na mimi huko. Yaani si niseme jambo, sijui yani hata nifanyaje.
Okay.
Shoga yangu nimepotea. Nimepotea kweli.
Ndio.
Ndugu yangu nina majanga.
Yapi tena?
Shoga yangu huruma hizi.
Ndio.
Wanasemaga huruma waga zinazaa dhambi. Mwenzako katika pitapita zangu siku nikakutana na kitoto fulani cha kike. Kina miaka kama 7 8, miaka kama 11 12. Kimepotea. Cha kushangaza mtoto kila anachomuuliza hajui. Kila anachomuuliza hajui.
Huo mtihani.
Jina la mama hajui. Jina la baba hajui. Umetokea wapi sijui. Nikaona mtoto asiye kwa shida. Asije akapata matatizo hapa barabarani, alafu ni mtoto wa kike. Nikamchukua shoga yako kama unavyonijuaga huruma zangu. Niende naye nyumbani. Alafu ndafanya taratibu za kupata ndugu zake.
Ndio.
Mama, Hukuwepo ila malaika wako walikuwepo. Mauzauza ninayoyaona sasa hivi. Mauzauza yaliyoanza. Nyumbani hatulali. Mshike mshike. Yaani ni yaani hata nashindwa hata kusimulia. Lakini mdogo wangu akanishauri twende kwa mtaalamu. Panakuita wapi si Chanika huko. Tumeenda kwa mtaalamu ndugu yangu. Ndio kama tumechochea moto.
We.
Mama, ukitembea mara umekutana na joka, mara umekutana na jitu gani, mara sio umekutana. Tunakutana na majoka live barabarani.
Majoka?
Hapa anapokuambia niko barabarani kanitokea joka live, mara kustuka yule mtoto. Kanitokea live damani.
Sasa hapa Dar es Salaam kuna waganga ndugu yangu.
Ndio hapo sasa
Dar es Salaam hapa hamna waganga. Dar es Salaam hapa kuna kuibiana tu. Waganga wako huko Tanga huko ndo kuna waganga eh.
Tanga.
Waganga Tanga. Ukitaka niambie nikupeleke shoga yangu.
Waga nasikia Tanga ni kiboko.
Taka jambo lako lifanikiwe Tanga. Shoga yangu. Tutamaliza tatizo lako. Lakini hapa
Sasa utanisaidiaje shoga yangu?
mnamaliziana pesa tu.
Yaani kwa majanga shoga yangu. Ngoja tu nitafute nauli unipeleke huko Tanga.
Wewe ukiwa tayari niambie nikupeleke muda wote, saa yote, wewe njoo shoga yangu, nitakupeleka kiboko huyo baba huko Tanga.
Yaani unapotoka ndugu yangu natamani hata ile nyumba niihame.
Waganga wako Tanga. Kama uko tayari nikupeleke.
Mimi niko tayari, mimi nachohitaji ni msaada ndugu yangu. Nafikiri haya mauzauza yote napenda. Yaani kilanga chote koma. Na mdogo wangu Asha aliniambia dada, umekoma kuokota okota watu, utaokota watoto wa ajabu.
Pole.
Na hayo yananitokea sasa.
Pole sana, pole.
Yaani ndugu yangu kweli. Yaani naishi maisha ya kutangatanga sasa hivi. Nyumba yangu naiona chungu.
Lazima uione chungu na mpaka umepungua shoga yangu.
Mauzauza. Umeona? Yaani nimepungua ni unavyoona hizi nguo yani. Niulize na siku ya ngapi sijabadilisha.
Pole.
Acha kabisa, yaani huruma zangu mimi zimenikosa.